Bwana Yesu asifiwe sana vijana. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninaona mna afya njema na mnaendelea kumtumikia Mungu. Mungu awabariki sana. Karibu tena mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Ninayewaongozea kipindi hiki ninaitwa Ayubu Manji. Tumezidi kutembelewa na vijana kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Wamezidi kuwa na mada mbalimbali ambazo zimezidi kutusogeza karibu na Kristo. Bwana asifiwe sana. Leo tena vijana hawa wamezidi kuwa ni baraka kwetu. Ninaamini pia wana mada nzuri ambazo tutaenda kuzisikiliza na itazidi kutubariki mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Lakini pia kabla ya kuingia katika mada husika, hebu tupate kuomba na tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya tena, jina lako litukuzwe. Vijana hawa wako pamoja nasi kwa ajili ya kutufundisha na kutuelekeza kwako. Waongoze kwa Roho yako Mtakatifu, nasi pia tufungue masikio tuweze kuelewa katika Kristo Yesu. Amina. Vijana hawa leo wana mada mahususi inayozungumzia habari za nishani. Katika kanisa lao la Waadventista wa Sabato wamekuwa wakifundishwa habari za nishani kwa upande wa watafuta njia miaka 10 hadi 15, lakini pia wamekuwa wakijifunza habari za tuzo kwa upande wa miaka 4 hadi 9, au wanaitwa adventure. Kwa hiyo mada yetu leo inaangazia, inasema habari ya tuzo na habari ya nishani. Kabla ya hapo tupate mapumziko mafupi, kisha mtazamaji tutarejea tena katika mada yetu hii inayozungumzia habari za nishani na habari ya tuzo. Nitakuacha na vijana nami nitarejea hapo baadaye. Barikiwa sana.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.
Mtazamaji, waliotoka hivi punde ndio wadhamini wetu katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. JR Mtita Unisex wanashughulika na mambo ya nywele, lakini pia wanapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa. Usiogope muonekano wa saluni zao, kwani wako tayari kukuhudumia kwa gharama nafuu sana. Wanapatikana pale Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia kwa Ziziari njia inayoenda Tandika mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia pale Sudani mkabala na Sudani Hoteli njia ya kwenda Tandika wanapatikana hapo. Na kwa upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Kibada na Maliasili Mikwambe. Barikiwa sana. Mada inasema ya kwamba nishani za watafuta njia pamoja na tuzo za adventure. Kama nilivyoangazia mwanzo, adventure ni miaka 10, miaka 4 hadi 9, lakini pia Pathfinder ni miaka 10 hadi 15. Karibuni vijana, muweze kutuangazia juu ya hiyo mada, nami nitakuacha na vijana hawa na nitarejea hapo baadaye. Karibu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Karibu.
Nipo na vijana wenzangu kutoka kanisa la Adventista wa Sabato. Tunaenda kuangazia nishani kwa upande wa watafuta njia na tunzo kwa upande wa adventure. Tutaanza na nishani ya nyasi. Nyasi ni nini?
Nyasi ni mmea wenye ghala moja.
Nyasi zipo kwenye makundi gani?
Nyasi ipo katika makundi ya asili.
Tunataka kujua sifa za nyasi.
Nyasi hazina mzizi mkuu. Nyasi majani yake huchukua eneo kubwa.
Watazamaji wanataka kujua hasara za nyasi.
Nyasi huficha mashimo, nyasi huficha wadudu.
Tunataka kujua na pia bidhaa za nyasi.
Bidhaa za nyasi mfano ngano na mpunga.
Faida za nyasi.
Faida za nyasi. Nyasi hutupatia chakula. Nyasi hulisha mifugo mfano ng'ombe, kondoo na mbuzi. Nyasi hutupatia chakula mfano ngano, mpunga.
Nyasi katika Biblia.
Nyasi katika Biblia Kutoka 18 mstari wa 2 nao nasema Musa alifichwa katika kisafina cha manyasi.
Sasa tunakwenda kwenye upande wa amphibia.
Hapo tumetoka katika kuangazia nishani ya nyasi. Hebu tuangazie nishani ya amphibian. Amphibian ni nini?
Amphibia ni kiumbe chochote anayeweza kuishi majini na nchi kavu.
Hebu tutajie tabia za amphibian.
Amphibia hutumika katika majaribio ya kisayansi. Amphibian hula wadudu.
Hasara za amphibian.
Amphibia hupiga makelele wakati wa usiku. Amphibian huchimba mashimo ovyo ovyo. Amphibian huwa na sumu kali.
Amphibian katika Biblia.
Kutoka 8 mstari wa 2, mapigo 10 ya Wamisri.
Hapo tumetoka kuelezea nishani ya amphibian. Hebu tuelezee tuzo ya rafiki wa Yesu.
Rafiki ni nani?
Rafiki ni mtu yeyote unayemwamini katika maisha yako ya kila siku.
Tunataka kujua sifa za rafiki mwema.
Rafiki mwema atakuwa na wewe katika hali zote, atakusaidia.
Tunataka kujua athari za kuwafuata marafiki sio wema.
Atakuwa na tabia ya wizi, mfano kuiba. Atakuwa na tabia mbaya. Atakuwa na tabia ya kunywa vitu adha, mfano pombe.
Rafiki wa Yesu ni nani?
Rafiki wa Yesu ni mtu anayempenda Yesu na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wake wa maisha yake.
Tutajie marafiki wa Yesu katika Biblia.
Musa, Lazaro, Daniel.
Tunataka kujua faida za kuwa na rafiki mwema.
Rafiki mwema atakusaidia, atakuwa naye katika hali zote.
Hapo ndo tumefika mwisho wa mada yetu ya nishani kwa upande wa Pathfinder na tunzo kwa upande wa Adventure. Ni muda wa utambulisho. Wataanza kujitambulisha upande wangu wa kuume.
Kwa majina naitwa Paulo William Mtita.
Kwa majina naitwa Joseph Mtita.
Kwa majina naitwa Jina William Mtita.
Muda wa kuomba, omba lege.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, masaa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Baba nasi katika jina la Mtakatifu, amina.
Mtazamaji wetu mpendwa, hapa ndipo tumefikia tamati mwa kipindi hiki cha Vijana na Injili. Wameweza kuzungumza mambo mazuri kabisa kwa kuzungumzia nishani. Ninaamini mtazamaji umeweza kubarikiwa na hatimaye umeweza kupata mwangaza zaidi juu ya maarifa ambayo wanayapata wakiwa kule shuleni. Ni maarifa ambayo wanapata, lakini pia ninaamini yanawasaidia katika hali zao za kawaida wanapokuwa wametoka kanisani na hatimaye kuweza kujifunza huko baadaye na hata masomo mengine pale kanisani. Ulikuwa nami mwongozaji na mtangazaji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, Ayubu Manji. Shukrani sana wadhamini wetu wa JR Mtita Unisex. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana. Hapa kama nilivyosema tumefikia mwisho kabisa mwa kipindi hiki. Tukutane tena kipindi kijacho, usipange kukosa.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama Gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia yanapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.